Kitendo. Maana kama ni kuabudu ni kunyenyekea. Siku hizi tunaona kuna ndombolo ya Yesu, kuna rege na rap. Hiyo pia ni kunyenyekea. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo. Kanisa limefurika machali na mademu kwa rangi mbalimbali, kalgeti liyonona. Mungu Baba angalia. Oh, kama unapenda Yesu sema ye ye, na kama unapenda Roho sema ya ya. Huyo Mungu ni mjomba yenu eh? Kwa hiyo kama kuabudu ndio huko, basi si ibada hiyo, ni usanii. Kusujudu ni kufanyeje? 34:8 Kutoka.
Hii mambo ya Kutoka 34:8 inasema
Sio watu unasikilizaga, si tunakuchekeni tu ati muziki wa kizazi kipya cha Injili.
cha Injili
Wewe unafikiri Mungu ni chifu ama ni dio?
wewe
Ukae utengeneze ya kwako alafu seme ametoka kwa Mungu.
ama ni gavana ya kuomba.
Why? Acheni mchezo.
Inasema
Alafu wasichana wanavaa mini skirt, pastor anawaambia vaa vile utavaa, bora ukija hapo mpendeze Yesu.
pendeza Yesu.
Somebody say Jesus.
Haleluya.
Mungu angalii mavazi, anachotaka ni roho yako. Somebody baba shinte.
Babu Shalai.
Yaani watu ni wajanja na janjaure, acha masiara. Sukuma mdomo bora na mkono ufike barabara kwenye kinywa. Fanya haraka.
Inasema
Naam. Naam.
Musa akafanya karaka,
Karaka, sikiliza kijana. Karaka ni kurukuu. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku msikitini. Karaka. Endelea.
akainamisha kichwa chake
Angalia hapa kijana, akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Mpe kidogo. Nchi iko wapi?
Ni sakafu
Kwa hivyo akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu anayo.
Mpe. Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
chini,
Maandiko yanasema ndani ya hekalu watu wanamsujudia nani?
Mungu
Yaani wanapeleka kichwa mpaka wapi? Mpaka wapi? Ongea tusikie. Kichwa mpaka kanisa na msikiti, nani wanafanya hivi?
sakafuni. Mimi sijaingia msikitini.
Kanisani mnafanya hivi?
Ya, kama unamheshimu Mungu unafaa kushujudu.
Ngoja, unapeleka kichwa mpaka chini. Kanisani mnakwamilia hapa, kweli ama uongo? Unafanya hivi, huku sio kunyenyekea, huku ni kujikunja.
Inategemea na venye unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Mungu anasema upeleke kichwa mpaka wapi? Tufate Mungu alivyosema, tusitunge ya kwetu mpya. Peleka kichwa. Kwa hivyo hekalu maana yake watu wanasujudu, yani ni msikiti, na ndio msikiti ulioko Jerusalem. Unaona Wayahudi na Wapalestina hawaelewani, wanauana kila siku, wanachinjania huo msikiti unaitwa Al-Aqsa Jerusalem, ndiyo hekalu. Dunia nzima ni hilo moja tu, na ni nyumba ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi hatufai kupita kwenye hiyo nyumba mpaka tuswali rakaa mbili ndani. Kuswali rakaa mbili kwenye nyumba hiyo ni sawa na umeswali rakaa 70 kwenye misikiti ya kawaida. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda msikitini, sio kanisani. Luka 4:16. Wakristo sikilizeni, mkishajua muhame na mapema.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake anayo.
Ehe. Safi. Siku ile ya saba. Naam. Naam. Haya, mpe. Desturi ya Yesu anaingia wapi?
Masinagogi.
Nini maana desturi?
Hapo sielewi mwelekeo.
Desturi. Nini maana desturi wa Kristo?
Mazoea.
Kawaida, mazoea yani. Mazoea ya Bwana Yesu anaingia ndani ya, unajua maana sinagogi? Soma mwenyewe, wewe umesoma zaidi kuliko mimi. Tena umpatie mwalimu wangu asome mwenyewe atuambie sinagogi ni nini kwa mujibu wa Biblia Union Version 1952 Holy Bible, zinachapishwa zote pale Bible Publishers Kibera, zote zimeandikwa hapo na serikali. Sinagogi ni nini?
Sijui ni Biblia gani hii?
Sasa hiyo ni Biblia tu.
Inasema ni msikiti wa Kiyahudi.
Sinagogi ni nini?
Inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Inasema ni msikiti na sijui Biblia gani hiyo.
Yesu alipokuja akafanyeje? Yesu alipokuja akafanyaje?
Akaingia masinagogi.
Ambao ni nini?
Nasema Biblia yenu inasema ya kwamba
Sio yetu, Biblia ya kanisa. Fungua hapo Biblia yetu tulia.